Simulizi hii inaitwa Mtoto wa Masikini. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal Escapela, au unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am boy maboy from Ng'ambo Nyamwezini, Tabora, Tanzania. Na mahala popote pale duniani uisikiapo sauti hii, ujue kabisa unaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba, sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii muweze kuitii sauti yangu. Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu, na bila ya kupoteza wakati, simulizi yetu inaanza kama ifuatavyo. Katika maisha yalisemwa mengi sana, yatasemwa mengi sana. Katika maisha yako yalisemwa mengi sana, yanasema mengi mpaka sasa, na hata katika maisha ya baadaye yatasemwa mengi kweli kweli. Hii ndiyo dunia, usipowasema watakusema. Hivyo ishi kama jinsi ambavyo utakavyoweza, mpendwa. Siri ya maisha. Sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Mtoto wa Masikini. Tuliishia wakati ambao Kalekwa pamoja na mtoto wake Kipepeo walikuwa katika maongezi ya kimaisha, huku Kalekwa akiwa anaishi ndani ya moyo wake mtoto wake. Mapenzi mazito ambayo aliyokuwa nayo mama kwa mtoto yalikuwa hayana kifani. Kalekwa pamoja na mtoto wake Kipepeo walikuwa wakiongea mengi yanayohusu maisha, huku Kalekwa akimsihi mwanaye asome kwa bidii na kumsisitizia mengi juu ya mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe, lakini faida ya jitihada zake mwisho wa siku ni matokeo mazuri. Leo ni siku nyingine tena, Kipepeo yuko sebuleni, lakini anawaza kesho ataenda shule na kesho ni siku ya Jumatatu. Kama jinsi ilivyo, dakika, masaa hayakuwaigi kubaki nyuma kabisa. Dakika hizo zilizidi kusonga mbele, masaa yalienda, hatimaye leo ni siku nyingine. Kipepeo sasa yuko shuleni, lakini Kalekwa yeye yuko tu na bebi wake, yani kipenzi chake, mpenzi wake. Na Kalekwa yeye jina lake ni Majuto. Majuto yeye ni mlemavu wa ngozi, yani albino. Hakika Majuto anajivunia sana kumpata Kalekwa kwenye maisha yake, hasa maisha ya mapenzi. Mahusiano haya hayana muda mrefu sana, bali mahusiano hayo yana siku 14 tu tangu yamezaliwa mahusiano hayo. Licha ya kuwa Majuto ni mlemavu wa ngozi, lakini Kalekwa amezama penzini na kujikuta anaota ndoto nzuri za mapenzi na kujiwekeza kwa mwanaume huyo Majuto kupitia hisia kali za mapenzi. Kalekwa anamwambia mpenzi wake, Majuto mpenzi wangu, hakika moyoni mwangu ni wewe tu. Yaani nikiusikiliza moyo wangu na mapigo ya moyo unadunda wewe tu jamani, mpenzi wangu. Nakupenda sana jamani, mimi we mwanaume. Kiukweli kabisa haunishindi mimi, haunishindi mimi Kalekwa. Najua fika maisha yangu yamebebwa na wewe, kama msalaba mzito nimeubeba mapenzi kwa ajili yako. Unishindi mimi Kalekwa. Najua fika maishani mwangu hakuna mwanamke aliye bora zaidi ya wewe, au hakuna mwanamke aliye na mfano wako. Majuto jamani, Majuto mpenzi wangu, ni kweli maneno yako nimeyasikia, na nikikutazama nyuso yako na maneno unayoongea, yani yanasadiki kabisa yasemayo. Nakupenda pia Majuto. Hata mimi nakupenda sana wewe, na pia sikupendi wewe peke yako, bali nakupenda wewe pamoja na mwanao Kipepeo.
Maana marehemu bibi yangu aliwahi kuniambia enzi za uhai wake, aliwahi kuniambia kwamba kwenye maisha yangu nikija kupenda ua basi nipende na boga lake. Asante sana Majuto jamani. Majuto, nashukuru sana kwa kunipenda. Umenipenda mimi mpaka mwanangu Kipepeo. Usijali, nitawaleeni nyote, nitawatunzeni nyote kama wanangu, na mtaishi katika maisha yangu yote. Katika maisha yangu nitawadumisha katika moyo wangu. Aya Majuto, nashukuru sana mpenzi wangu. Nami nakuahidi kuwa nitakupa heshima yako unayostahili baba watoto wangu. Kalekwa mpenzi wangu. Kiukweli moyo wangu ungeliweza kufunguka, ungeweza kuona jinsi gani nimeandika maneno mazuri yanayohusu ahadi za mapenzi juu yako. Mapenzi yetu hayajafikisha hata mwezi mmoja, ndo kwanza ni siku 14 tu, lakini mwenzako najihisi nishafika tayari. Yaani natamani hata tungeweza kuzaa mtoto mwingine, tuweze kuwa na watoto wawili akiwemo na Kipepeo. Kipepeo aweze kumpata mdogo wake. Jamani Majuto. Wala usijali Majuto jamani, mimi ni wa kwako. Na kuhusu watoto wala usijali, nitakuzalia watoto wengi sana na wala hutoishia mmoja tu. Siku zote kwenye maisha ya mapenzi, wakikutana watu wawili wanaopendana na kuaminiana, basi penzi hilo la kweli litaenziwa na litabakia kuwa kumbukumbu kama Valentine Day. Kwa wale ambao hawajui Valentine Day, tafsiri yake ni kwamba kuna watu wawili walikuwa wakipendana zamani na waliahidiana kuoana na kufunga ndoa za maisha. Kuna kisa kilitokea cha mapenzi. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Valentine, alafu kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Valentine. Katika mapenzi yalitengenezwa maua mazuri, lakini mwisho wa siku kuna kitu kilitokea. Uje uifuatilie hicho kisa cha Valentine Day, yani ile siku ya wapendanao. Basi bwana, siku zote kwenye maisha ya mapenzi wakikutana wapenzi wanaopendana penzi la kweli, basi mapenzi hayo huwa hayana kikomo wala hayakosi ubunifu kila uchao. Yaani penzi hilo linakuwa kapu lisiloweza kuzoeleka katika ulimwengu wa macho ya kawaida. Hakika penzi la Majuto pamoja na Kalekwa liko moto kweli kweli. Baada ya masaa machache kupita na baada ya kuwa tayari wamekwisha kupeana penzi, sasa Kalekwa mdogo mdogo anarudi nyumbani kwake huku akiwa mwepesi kabisa na mwenye furaha isiyo haba. Njiani anatembea huku akijichekea chekea tu, yani anajichekea chekea jamani, yani kama vile chizi kaona jalala jipya. Mapenzi haya bwana. Yani anajichekesha tu barabarani. Cheke tu, cheke tu, cheke. Jamani, yani Kalekwa kama ndo kwanza penzi lake la kwanza. Kumbe mapenzi huyu mtoto alianza zamani mpaka akamzaa Kipepeo. Lakini amekutana na penzi jipya kutoka kwa kijana mwenye ulemavu wa ngozi albinism. Amempenda kweli kweli na amechachawa kweli kweli. Yaani mapenzi yamemdatisha mtoto huyu. Anatembea kama chizi kaona jarara jipya barabarani, anajichekea chekea tu. Mapenzi wacha we. Kalekwa kama jinsi ilivyo kawaida yake, ifikapo saa 7 mchana, basi huo ndio muda ambao huwa anaotumia vizuri sana kwa ajili ya kumpikia mwanaye Kipepeo chakula. Maana yeye Kipepeo huwa anaruhusiwa saa 8 za mchana kutoka shuleni na kufika nyumbani mida ya saa 12 za jioni kutokana na umbali wa shule.
Sasa wakati huu ni shuleni. Kipepeo pamoja na wanafunzi wote wameisikia kengele ya saa 8 ikiashiria kuwa sasa ni wakati wa kukaa asembo, yani mstarini, hili kuruhusiwa jamani. Wanafunzi wote kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7 wako katika mstari wakisubiria maelekezo kutoka kwa mwalimu. Mwalimu ambaye ndiye aliyekuwa anawasimamia siku ya leo. Hakika mwalimu wa leo alikuwa ni Mwalimu Kisheti. Mwalimu Kisheti alisimama mbele ya mstari, kisha mwalimu alisema, wanafunzi, naona sasa hivi maadili yameanza kupungua sana. Utaratibu wa kuweza kufika shuleni hapa ni saa 12, saa 1 kwa ajili ya kuweza kuhesabu namba. Lakini wanafunzi wengine mnafika saa 2, wengine saa 3, nashindwa kuelewa. Lakini kesho sintokuwa na msamaha na mwanafunzi yeyote yule atakayechelewa. Lakini kwa wale wanafunzi ambao wanaishi mbali, wao kawaida yao wanafika saa 3 shuleni. Kwa wale nitakuwa sina shida nao. Lakini kwa wale ambao sina taarifa, sina barua zenu rasmi, kama mnaishi mbali, nitakuwa nina adhabu kali, na ikijirudia mara kadha wa kadha, basi nitaandika barua mwaite wazazi wenu. Lakini kitu kingine, wanafunzi mmekuwa wachafu sana sasa hivi. Hamfui uniform za shule. Mnaifanya shule yetu inakuwa na CV mbaya. Wakija kututembelea viongozi kutoka halmashauri kuu huko, wanadhani sisi hatuwafundishi ni nini maadili ya usafi. Kwa hiyo kuanzia kesho sitaki kumuona mwanafunzi yoyote anakuja na manywele mengi, manywele machafu machafu, lakini pia sitaki kuona mwanafunzi yoyote anakuja akiwa amepauka pauka na wala uniform zikiwa chafu chafu. Baada ya maelekezo haya, nawatakia ya safari njema, muwasalimie wazazi wenu nyumbani. Kwa elimu. Yaani kama jinsi ilivyo bwana, wanafunzi wa shule ya msingi wakiruhusiwa basi wao ni kushangilia. Ikifika muda wa mapumziko wao ni kushangilia. Yaani wanafunzi wa shule ya msingi bwana, yaani hata mwalimu akiwatangazia kwamba leo kuna dharura, mwalimu wenu amekufa, hivyo mnatakiwa mwende nyumbani mpaka siku ya kesho au kesho kutwa, wanafunzi wao huwa wanashangilia tu. Yaani wanafunzi wengi wa shule za Afrika wapendi sana shule, na vipindi vingi wanavyovipenda ni vile vya mapumziko na vile vya ruksa ruksa. Jamani, wanafunzi wa shule ya msingi muipende shule bwana. Basi bwana, waliweza kuruhusiwa na mdogo mdogo safari iliweza kuanza. Kalekwa alikamata baiskeli yake na kuianza safari ya kilomita 32 mpaka kufika nyumbani. Mdogo mdogo. Kalekwa ana furaha sana moyoni kwa sababu anaipenda shule na amefanya vizuri sana leo katika mtihani wake wa majaribio. Leo kuna majaribio yalitolewa na amejikuta kuwa mwanafunzi wa kwanza kati ya wanafunzi 136 walioko darasani. Kwa hiyo ana furaha sana ya kwenda kumpelekea mama yake karatasi ya matokeo aliyoyapata katika masomo yake. Mdogo mdogo anatembea anakwenda mtoto huyo akiwa anaendesha baisikeli, baisikeli ya sui jamani. Wakati ambao Kipepeo anavuka barabara, anavuka barabara nyingine, barabara ya tatu, jamani, kwa bahati mbaya iliyokuwa sio nzuri kwake, kuna pikipiki iliacha njia na kumvagamia Kipepeo. Kipepeo aligongwa na gari. No, Kipepeo aligongwa na pikipiki. Pikipiki ilimsambaza, kisha pikipiki ile ilitokomea mbali kweli. Na Kubakiwa mtoto huyu akiwa anatokwa na damu nyingi kweli. Umati wa watu katika eneo hilo la mji waliweza kusogea na kuweza kumpatia huduma ya kwanza mtoto huyo, ikiwemo kumpakiza katika chombo cha usafiri kwa ajili ya kumpeleka hospitalini. Wakati huu sasa, huku kijijini, mama mtu tayari amekwisha kuandaa chakula kwa ajili ya mwanaye, na anasema mama mtu kwamba leo mwanangu hapa leo nimempikia maharage na ubwabwa. Yaani anapendaga mtoto wali wa maharagwe huyu. Yaani kama vile alilogewa maharage. Ngoja nimemlostia leo, yani nimemuongea na mawese. Yaani mtoto wangu atakulaje huyu? Hatari yani. Haya bwana, lakini hapa sina hotpot jamani. Hapa cha msingi tu hapa huu ubwabwa ni wache hapa hapa ili mwanangu akija aje ale ubwabwa ukiwa wa moto. Ehe, mwanangu nimchemshe na chai. Mwana leo sijampatia hela ya kula shuleni. Leo nilikuwa sina hela jamani mama mtu. Yote ya yote, mama yake na kipepeo anamsubiria mwanaye huku akiwa hajui lolote kama mwanaye amegongwa na pikipiki na mpaka hivi sasa amepelekwa hospitalini na haijulikani hali yake ni kama yu hai au ameweza kufa tayari, haijulikani kabisa. Sohiba, simulizi hii inaitwa Mtoto wa Masikini. Mtoto wa masikini aliyezaliwa katika familia ya kimasikini, alikuwa katika familia ya kimasikini, alilelewa na wazazi wa kimasikini, mavazi duni, mavazi ya kimasikini, chakula duni cha kimasikini, kijiji duni cha kimasikini. Simulizi inaitwa Mtoto wa Masikini. Wakati wote huu mama huyu alikuwa ajui chochote kama mwanaye amepatwa majanga kule aliko. Alizidi kumsubiria mwanaye, na ilipofika mida ya saa 12, basi kama kawaida yake mama huyu huwa anapenda kukaa chini ya mti huku akiwa tayari amekwisha kumtandikia mwanaye mkeka, ili akifika tu mwanaye asihangaike, akae kwenye mkeka kisha aanze kula chakula. Mwanangu hapa, ngoja nikusogezee kabisa, nikutandikie hapa ili ukija mwanangu wana uweze kula hapa mwanangu. Mwanangu usome mwanangu kwa bidii, soma mwanangu, nikomboe mama yako. Masaa yale yalifika na hatimaye yalipitiliza, ilifika mpaka saa 1. Mama huyu akitazama kule ambako huwa amezoea kumwona mwanaye akitokea kama njia ya kuijia nyumbani, lakini wapi, amuoni mtoto wake. Mwanangu mbona mpaka saizi hajarudi? Maana waga akichelewa sana saa 1 kamili anakuwa ameshafika kabla ya giza kuingia, lakini mbona giza limeingia? Aise, saa 1 hii, yaani hii saa 1 kabisa waga tunasikilizaga waga tunakaaga na mwanangu hapo kusikiliza Kambi Salama simulizi. Sasa yaani hata nitaweza kusikiliza kweli simulizi peke yangu? Hapana, siwashi redio kwa kweli. Hivi patasikilizika kweli yani mwanangu? Wakati wote mama huyu aliendelea kumsubiria mwanaye. Mtoto atokee wapi? Mtoto bado, bado, bado. Tunatoka hapa sasa kwa huyo mama na tunakwenda hospitalini. Daktari anawauliza wale ambao waliompeleka mgonjwa ya kwamba inahitajika ndugu wa mgonjwa, maana hali ya mgonjwa ni mbaya sana, na sekunde zozote zile mtoto huyu anaweza kupoteza maisha, anaweza kufa kwa sababu damu nyingi zimemtoka na ameumia sehemu mbaya sana katika kichwa chake. Sisi hatujui, sisi tulimsaidia tu, hatujui kabisa.
Kwa hiyo hamjui chochote? Lakini huyu ni mwanafunzi katika shule ya msingi. Hebu ngoja tuangalie madaftari yake yameandika anasomea wapi. Basi bwana, tunaachana na huko sasa maeneo ya hospitalini. Tunarudi tena huko aliko Kalekwa, mama wa Kipepeo. Mwanangu, yani mpaka saizi saa 2 hajarudi. Mwanangu mpaka saizi saa 2 hajarudi jamani. Mwanangu jamani. Hebu ngoja niende. Lakini sijui hapa shuleni kwao ni mbali kweli. Lakini hapana, hapana. Hapana. Hebu ngoja niende kwa Majuto mpenzi wangu. Walau niende nikamwambie, nikamshirikishe. Tujue cha kufanya. Tujue cha kufanya. Ngoja niende. Mwanangu huyu jamani, mpaka saizi. Kalekwa alitimua mbio kweli kweli kwenda kule ambako Majuto anapatikana. Majuto alikuwa aishi mbali sana. Ulikuwa ni maeneo ya mkabara na pale pale. Baada ya kufika kwa Majuto, aliufungua mlango kisha aliweza kuingia ndani. Huyu mwanamke Kalekwa aliingia mpaka ndani. Shabash. Baada ya kuingia ndani, hata kile ambacho kilichompeleka alijikuta anakisahau. Kilichomtoa nyumbani ni kwenda kumshirikisha mpenzi wake kuwa mtoto wake mpaka sasa hajarudi nyumbani. Maana Majuto alikuwa amejitolea kama baba ambaye atakayemsaidia kumlea mwanaye, na alikuwa amemwahidi kwamba hatakuwa baba wa kambo, atakuwa baba kabisa, kwa sababu amependa ua pamoja na boga lake, na alimwahidi kuwa hakuna mwanamke mwingine ambaye amempenda ukweli kama yeye. Mapenzi hayo mazito ya Kalekwa kumpenda Majuto, baada tu ya kuwa ameingia ndani, alijikuta amesahau kile kilichompeleka pale baada ya kumkuta Majuto mpenzi wake. Majuto mpenzi wake alimkuta akiwa hajavaa nguo hata moja, huku taa ya karoboi yani kibatari ikiangaza chumba hiko. Jamani, amesahau kila kitu Kalekwa, na ni bora tu sasa Majuto angelikuwa yuko utupu. Majuto yuko akishiriki mapenzi na mwanamke mwingine. Kalekwa anamkuta mpenzi wake wa moyoni akiwa yuko katika tendo la ndoa na mwanamke mwingine. Hata kile kilichompeleka alijikuta na kisahau. Kalekwa alishindwa aongee nini mbele ya mwanaume aliyempenda, mwanaume aliyemwahidi mengi kweli. Anamkuta katika huba zito, hatari kweli kweli. Kalekwa alikuwa hana kitu kingine cha kusema zaidi tu, aliamua kuondoka na kutimua mbio mpaka nyumbani kwake. Aliingia mpaka chumbani kisha akajifungia mlango. Alilia sana. Sasa sijui Kalekwa analia na nini? Analia kwa ajili ya mpenzi wake au analia kwa ajili ya mwanaye mpaka saizi bado hajarudi nyumbani? Kilio hiko kilianzia mida ya saa 2 mpaka mida ya saa 4. Mama huyu analia bado. Jamani, jamani, ni hatari kweli kweli. Jamani, huyu Majuto ananifanyia nini mimi? Aliniahidi atanipenda, aliniahidi kwamba ana mwanamke mwingine. Yani da. Kalekwa analililia penzi lake, penzi ambalo aliamini ndo litakuwa la mwisho Katika maisha yake. Baada ya kuwa hapo awali alipewa ujauzito, mwanaume aliyempatia ujauzito aliukataa ujauzito, kisha akaulea ujauzito huo kwa shida na kujifungua kipepeo. Baada ya kumpata mwanaume huyu majuto mwingine, aliamini sasa hatohangaika tena wala kuteseka katika mapenzi. Lakini ndo kwanza mwanzo kabisa, mwanaume huyo amemsaliti. Kilio, kilio, kilio na penzi lake. Maumivu hayo yalisindikizwa na uchungu wa kumpoteza mtoto wake. Mpaka sasa hivi mtoto bado hajarudi. Akimkumbuka mtoto wake, basi alifikiri tena penzi. Mwanangu, sasa mwanangu, mbona muda umeenda? Yaani mpaka sasa saa 4. Mwanangu uko wapi? Ni nini kimekukuta mwanangu? Mwanangu, nini kimekukuta? Kalekwa aliamua kuondoka kuelekea mpaka katika uongozi wa kijiji. Mida ile ilikuwa ni mida ya saa 5. Alikwenda kwa mwenyekiti, kisha aliweza kumpatia taarifa hiyo ya kwamba mwanaye mpaka leo hayuko. Hayuko kabisa. Yaani alienda shule asubuhi, mpaka saizi bado hajarudi nyumbani. Lakini mwenyekiti alimwambia kwamba huenda kuna jambo limetokea kule, basi avute subira, kesho pakikucha yeye kama mwenyekiti ataweza kumsaidia. Japo haikuwa rahisi, lakini ilimlazimu tu aweze kurudi nyumbani huku akiwa ni mwingi wa masikitiko, maana anaumia kweli kweli, ana maumivu mawili, ana kilio cha penzi lake, ana kilio cha kumpoteza mtoto wake mpaka saizi bado hajarudi. Kiukweli mama huyu hali yake mbaya kweli kweli, anawaza mambo mengi kweli kweli.
Hali yangu mbaya, anifikiria akipata muda, akipata muda, moyo ameshaugawa, mpaka cha penzi linavuja, limeshavuja, mwenzie napagawa, nahisi uchizi.
Sauti ya redio ambayo iliyokuwa ikilia iliweza kusindikiza usiku wake, japokuwa ulikuwa mgumu, lakini alipitiwa na usingizi na hatimaye saa 12 anaamka tena. Na baada ya kuwa ameamka alikwenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti alikuwa ana pikipiki. Basi kwa sababu mwenyekiti alikuwa anajitolea sana kwa ajili ya kijiji chake na wanakijiji kwa ujumla, kwa ajili ya kuwasaidia wanakijiji, kwa sababu wanakijiji ndio waliompigia kura na yeye kuwa mwenyekiti wa kijiji. Hiyo yote ni kwa sababu ya kuweza kuwasaidia wanakijiji. Safari ya muda mrefu iliweza kuwafikisha shuleni, katika shule ya msingi ambayo alikuwa akisomea Kipepeo. Mama huyo pamoja na mwenyekiti waliwasili mpaka kwa mwalimu mkuu. Kisha mwalimu mkuu alisema kuwa jana tulipokea taarifa kutoka hospitalini ya kwamba wamempokea mtu aliyegongwa na pikipiki. Tulipopata taarifa hiyo, sisi kama uongozi wa shule tuliweza kwenda na tuliweza kugundua kuwa mwanao yuko hoi, amegongwa na pikipiki na amelazwa. Na hapa tulikuwa tunawaza ni wapi ambapo anaishi mtoto huyo, hatujui mtoto huyo anaishi wapi. Hivyo tulikuwa tunawaza jinsi ya kukupata wewe, ila maadamu umefika, nenda hospitalini, katika hospitali inayopatikana maeneo ya mtaa wa 20 kati ya mitaa 40 iliyoko nyuma na katikati ya kijiji hiki. Hospitali hiyo inaitwa Ngoe. Nenda Ngoe, pale utamkuta mwanao. Mwanangu, maskini mwanangu amegongwa kumbe na pikipiki. Yaani mimi nimelala huko vizuri, najua mwanangu atakuwa yuko wapi. Mwanangu yuko kumbe amegongwa. Mwanangu. Mwenyekiti pamoja na mwanamke huyo waliweza kuongozana mpaka hospitalini. Ni kweli kabisa, Walimkuta mtoto huyu akiwa hoi bin taban, na daktari alimwambia kwamba inahitajika milioni 5 kwa ajili ya kumfanyia operation, maana damu imeviria ndani ya ubongo katikati, na wasipoweza kuitoa damu hiyo, basi mtoto huyo anaweza kufariki maisha, na pia kama akipona basi anaweza kuwa chizi au mwenda wazimu, anaweza kuchanganyikiwa. Ilihitajika milioni 5 za Kitanzania. Mama huyu masikini kimaisha, hana chochote, hana lolote, ataipata wapi hiyo pesa? Mwenyekiti naye anayepokea taarifa hiyo, japokuwa na moyo wa kuweza kumsaidia, lakini hana hiyo pesa ya kuweza kuokoa maisha ya mtoto huyo. Mama huyu ni masikini, hata kupata shilingi 50,000 kwa mwezi ni kazi. Vipi leo ameambiwa shilingi milioni 5 za Kitanzania kisha mwanaye aweze kufanyiwa operation? Sikia nikwambie, mama yake na mgonjwa kwamba haihitajiki siku 2 zipite, anatakiwa afanyiwe operation kati ya leo au kesho. Kwa hiyo hebu nendeni mkajitahidi walau kesho muweze kupata hiyo pesa ili muweze kuja kuokoa maisha ya mtoto huyo. Jamani daktari, sisi hatuna pesa, naomba tusaidie. Mimi nitawasaidia tu huduma za kwanza za awali hizi, lakini operation kwa kweli sintoweza, kwa sababu inahitajika pesa kwa ajili ya kuweza kununuliwa vifaa kwa ajili ya kuweza kumfanyia operation mtoto huyo. Hivyo nendeni mkajiandae kesho muweze kuja hapa na hizo pesa. Kiukweli kabisa mwanamke huyu ni masikini. Kalekwa sio tu masikini bali ni fukara kabisa. Kalekwa alizaliwa katika familia ya kimasikini, aliishi katika maisha ya kimasikini, alimzaa mtoto wake katika maisha duni ya kimasikini. Mtoto wake ambaye alikuwa akimsomesha na anaamini kuwa atakuja kuwa mkombozi wa familia, eti leo amegongwa na pikipiki, na inasadikika kuwa asipofanyiwa operation anaweza kupoteza maisha au anaweza kuwa chizi, mweu au kichaa. Ama hakika mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe, na ng'ombe wa masikini siku zote azai, na akiamua kuzaa basi anazaa dume. Simulizi hii inaitwa Mtoto wa Kimasikini. Leo tunaishia hapa, ila kesho tutaendelea na sehemu ya tatu ya simulizi yetu, panapo majaliwa, tukijaliwa na Mwenyezi Mungu wetu. Jamani, Mungu wetu seti jamani.